Wacha ifike hapo, na bado sikuhitaji. Hivyo imeisha hivyo, na usijaribu kunitafuta, niachane nikae hivyo kabisa. Don't need. Wacha kama nitaamua uamuzi wangu, kama taamua tumariane ni sawa. Hivyo ndio iko. Okay?
Okay.
Ah, mimi ni sawa. Umesema mambo ya mahari.
Sioni kama kuna haja ya huyu mdada kuongea.
Come again back because my YouTube channel Joshua K Security, because where is the home of a reality show from the streets. So we are here again because of my friends that are here. Guys, it's not easy to understand that kwamba ladies cheat with cheats, lady cheats. That's all and something about na si poa ama si mzuri, but now they are here, we want us to understand. Nataka mkuje hivi sababu geuza hiyo kamera yako pale, my director, weka pale. Ah, kuja hivi, enda simama pale ndio hicho tugonge vizuri. Eh, kuja hapa hivi. Hapo, songa hapa. Sio jua sasa iko sawa. So my good people, we are rushing because it's ni masaa ambayo ni mbaya zaidi ambayo ni ya giza. Nataka kukimbizana na jua before kazime. So wakati this is my new friend here ambao tuko naye hapa, before uambie vile unaitwa na upate ni kitu gani umepata, shika mic.
Mimi naitwa Gideon na kulingana na venye mnaniona hapa, nimejipata kwenye tatizo ambalo mimi hata mwenyewe siwezi jieleza ni shida ni nini, kwa sababu nimejipata kwenye kitu ambayo sikufikiria inaweza fanyika maishani mwangu, sababu nimejipata mke wangu anachiti na msichana mwenzake, tabia ambalo nafikiria ni tabu hata kwetu. Ukipatikana msichana na anachiti na msichana mwenzake ni kitu mbaya kabisa. Sasa mimi hapa nimekuja ndio nijue hasa shida ilikuwa wapi na alikuwa na cheat na nani. Asante.
Eh, na wewe pia.
Nashukuru. Naitwa Sunday. Hivi leo nimeweza kufika hapa na nina mshtuko sana, maanake kitu kinachoendelea ni kitu ambacho kimenishtua. Ni jambo ambalo tangu nizaliwe sikuwa natarajia kukutana nacho, yani kimenipa mshtuko wa moyo kabisa, maanake nimeshindwa kuelewa kwamba inakuwaje kwamba watu waga wanachiti ndio, lakini sijawahi ona yule demu anatoka kwake wala mwanamke anatoka kwake kwenda kuchiti na mwanamke mwenzake, labda marafiki kule nje, ila kwenye ndoa ni jambo geni sana kwangu. So leo nimefika, nataka kusikiza kwamba mbona ilikuwa hivyo, japo yani bado moyo inauma kabisa, moyo inauma kinoma yani, ila hamna tatizo. Nashukuru sana.
Haya, nyinyi ndio ma victims ambao they are cheating now, your husbands are here. Nini iliwatuma? Tunataka kujua kweli nini iliwatuma mwanza kuingiana kwenye kuoa ama kufanya vituko ambazo mnazofanya na nyinyi wawili hapa, ambapo tukiona mnachiti msichana kwa msichana, hiyo ifai. Ni kitu gani ambao mume wako akupei? Ndio tujue, tuanzie na wewe.
Ni kitu ilifanya nikafanya hivyo by the way. Alikuwa na travel anaenda for one year and a half hivyo nika for long. Na nikikuja atakae kwa nyumba ni one day na kutoka, one day na kutoka. So ndio ikanibidi nifanye hivyo. Yeah.
So hiyo ndio jambo kubwa ambalo lilikufanya ukuwe hivyo.
Yeah, you.
Na wewe ni kitu gani ilikufanya upretend namna ukuwe namna hiyo?
Mimi pia mimi ni Huyu husband wangu ku travel travel, yeah, lakini hakuwa na travel for so long, 3 months, 4 months, anakuja anakaa tena kitu kama one month, 3 weeks ndo anaenda.
Hello?
Sasa hiyo mimi nilikuwanga na kutu, sasa ikanipelekea
Hello? Bora sahi. Okay. So, umesikia. Una jambo la kuzungumza?
Ah, siwezi kosa jambo, maanake nina mshtuko sana, nina mshtuko. So Jambo ambalo naweza nikamwambia mke wangu ni kwamba kama itawezekana aolewe na yule mdada ambaye wanafanya naye ngono, maanake jambo kikubwa kwenye ndoa ambacho kimeweka watu kwenye ndoa ni kupata watoto, ila kama anaona kama anaweza akapata mtoto kutoka kwa yule mdada mwenzake, basi fresh, hamna tatizo, waende waoane. Hilo ndio jambo naweza nikamwambia.
Unachambua.
Mimi jambo langu hili ni jambo ambalo linanishangaza sana. So unapata ni ngumu, lakini naweza ambia mke wangu kwamba kama anaridhika na huyo msichana, kama anaridhika na msichana mwenzake, basi waendelee hivyo hivyo, kwa sababu mimi nimekuwa nikitoka nje nakaa huko mwaka moja narudi, na sijui wanawake wanatakanga nini, sijui wanawake wanatakanga nini, kwa sababu usipowatafutia watalalamika, hawana cha kufanya, hawana cha kukula, hawaangalii maisha yao, hali yao mbaya. Ukienda kuwatafutia ndio hiyo tena wanakuchiti tena. Sasa mimi naomba tu kama unakubali mke wangu, uondoke uende ukachiti na huyo msichana mwenzako ambayo unaona ni anakuridhisha vizuri kuniliko. Ni hiyo nayo tu kwa sasa.
Ikazungumza pia yeye.
Ndio mimi mahali nimefika, mama tu kwa mawazo tu. Mimi bado sikuhitaji bado. Jipe shughuli. Okay? Yeah.
Hata mimi penye imefikia, mi nimekubeg, naona ni kama sahii sikuhitaji. Chana ya mimi sasa, acha hata mimi nione venye nitafanya. Kama nitaendelea hivyo ni sawa. Juu sasa nafanya aje? Na hivyo tu ndio umekataa. Siwezi ingia kwa akili yako ni change, hivyo ndio iko.
Baada ya kukutolea mahari, wazazi wako walipeleka mbio mbio kukutolea mahari, kumbe wananipeleka mbio mbio kumtolea mahari ibilisi. Vile unasema kwamba unihitaji ndio uende ukaoleke kule, basi fresh, hamna tatizo. Unajua kwamba vyangu waga vipotei, waga vipotei kiwepesi.
Umeniambia kwamba uwezani nayo kwa sababu umenibeg nikakataa kukuelewa. Ni sawa, inamaanisha ulishajipanga vizuri. Ni siku moja nikigundua kitu ambao ulikuwa unakifanya utaenda. Mimi pia nimekupea ruhusa uende, sitachukua kitu chochote ambacho nilishakufanyia. Haya mabiashara yote kuwa nayo ni kujenge maishani, lakini asante kwa kuniumiza na kunidhalilisha mbele ya watu. Asante.
Wacha ifike hapo, na bado sikuhitaji. Hivyo imeisha hivyo, na usijaribu kunitafuta, niachane nikae hivyo kabisa. Don't need. Wacha kama nitaamua uamuzi wangu, kama taamua tumariane ni sawa. Hivyo ndio iko. Okay?
Okay.
Ah, mimi ni sawa. Umesema mambo ya mahari.
Sioni kama kuna haja ya huyu mdada
Ameamua kuua. Eh? Ehe, director. Ehe, mulika huyo.